Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi wal baqa'u wad dawamu lillah wal fana'u li ghayri llah. Faya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshiru fa innal farija Allah. An ya'si at-taw ahyanan bi sahibihi la ta'iyasanna fa innal kafi Allah. Idha bulita fathki billahi warda bihi fa inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Wallahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan la tajza'anna fa inna sani Allah. Wallahi ma laka khayru Allah min ahad fahasbuka Allah fi kulli laka Allah. Wa in lam tatawakkal ala Allah haqqa tawakkulihi lam yakun hunalika khasmuka siwa Allah. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawmi liqa'illah. Al-awwal bila bidaya wal akhir bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdah la sharika lah. Napesi Nzambe merci na makambo nyonso. Nzambe nde apesi biso bomoi po tokutana biso nyonso awa. Mpona Nzambe te tolingaki tokutana awa te. Yango napesi Nzambe merci. Tosengi Nzambe alimbisa profete na biso Muhammad.
Sallallahu.
Biso nyonso awa toyebi ke profete na biso Muhammad nde profete ya suka oyo Nzambe atindaki na mokili. Actually, we have a topic that is very broad. In Arabic language tunaweza kusema mujiza al-mabna. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Nabii Muhammadi, Mtume Muhammadi, ala ta'lam anna Allah lam yunadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismihi al-mujarrad, bal wa kad nada ala kulli al-anbiya bi asma'ihim al-mujarrada, faqala tabaraka wa ta'ala ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna, ya Nuh ihbitu bisalam minna wa barakat, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ya Yahya khudh alkitaba biquwa, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Falamma arada an yunada ala alhabibi Mustafa sallallahu alayhi wasallam qala tabaraka wa taala ya ayuha nabi rabbuka yunadi bimuhabbati rasulillah inda Allah. Lam yunadi rasulullah sallallahu alayhi wasallam bismi Muhammad wallah fi qul alquran min alfath ila an-nas. Qala tabaraka wa taala ya ayuha nabi. Me kama tunamswalia Mtume Muhammadi, kwanza munatabasamu, usi umenuna kama mtu ambaye umewangiwa. Tunayemswalia ni Mtume Muhammadi. Uzai mwema Allah, uzai mwema alonasibika kabila, uzai mwema, uzai mwema yule, uzai mwema alonasibika kabila, uzai mwema alipita tumwa sala zisizo idadi katika mahala paitwapo Budaidi, na swahaba zake kwa huyo Umi Mabadi alonasibika kabila, uzai mwema alitaka tumwa kwake Umi Mabadi amuuzie nyama au maziwa kwa nakidi, havija kuwepo vitu alivyokasidi kuvitaka tumwa kwa huyo uzai mwema. Aliangalia kwa macho tumwa Karima, pembeni ya nyumba kamuona mbuzi kasimama, Alimkondefu maradhi ya mwegama, endi malishoni kwa mbele nyingi sukuma, kataka hivi ni mtume naye kapewa, amkame mbuzi asiye kuwa na maziwa. Umi Maabadi maneno akayatongoa, na mbuzi huyu ana maziwa ningemkama. Kamshika chuchu mtume yule mbuzi mwema, kwa vitanga vyake vilivyo na ukarima, kamuomba Mungu Mola wake rahima, anayemshuku kwa kila majambo mema. Maziwa ya lulu yakajaa chuchuni mwake, akakamatumwa akawapa swaba zake, yakatosheleza kwa wingi wa baraka zake. Kwa kiuna njaa ikawatoka kaumu, kisha akakama vyomboni akawajazia. Umi Maabadi miujiza akajionea, mambo ya ajabu yasiyopata kumjia, wala kuyadhani kaona jambo adhima. Abu Maabadi aliporudi nyumbani, akakuta maziwa yamejaa mavyomboni, ilimchukua ajabu nyingi moyoni. Ilikuwa vipi? Kasema nambie vema. Abu Maabadi kasema vipi ilikuwa? Hakika nyumbani sikuacha mbuzi wa maziwa hata tone moja, mbona sasa yamekuwa? Umi Maabadi tafadhali nambie vema. Umi Maabadi kasema amepita Bwana mwingi wa baraka, mfano wake hapana, na uzuri kadha kwa sifa akamsifu sana, akamjulisha kwa sifa na kwa alama. Baada ya hapo mtume kenda Madina, Jumatatu mfungo sita mchana na 12 mwezi ulivonena, wakazagazisha nuru Madina nzima, wakamlaki njiani wote Ansari, kujampokea kwa furaha muhutari. Wakafika Kuba, hapo ikazidi nuru, wakachimba msingi wa msikiti mala pema, linukishe vema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana alizidishie harufu, kila kinukiacho uzuri na utukufu, ni hizo rehema na salamu kwa tumwa karima. Swala ala nabii. Mimi binafsi siwezi kuzungumza bila kumsifu Mtume Muhammad. Haijawahi kutokea na haitatokea. Tumwakazawa mwana yatima aliyefiliwa baba na mama, aliyemlea mama Halima, Mungu amjaze majazo mema. Mtume Muhammad. Msamee mama yangu baada ya mama yangu kwa utukufu wangu mimi mtume na utukufu wa manabii wale walionitangulia. Msamee mama yangu baada ya mama yangu, yani baada ya mama yake kufa, aliyemlea Mtume Muhammad baada ya mama yake kufa ni mama yake na Sayyidina Ali. Ndiye nabii anasema msamee mama yangu baada ya mama yangu kwa utukufu wangu mimi mtume na ule utukufu ambao manabii wengine walitangulia. Kwa hiyo rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad. Naomba nimzungumze leo mke wa Mtume Muhammad, Bibi Aisha. Nataka kuzungumzia mapenzi. Shida tulionayo leo ni mapenzi. Mapenzi yanatutesa. Unaweza ukajinyonga ndani ukafa. Hawa wanawake wa siku hizi ni mwendo kasi, watatuua. Wallahi watatutoa roho hawa. Wanajipodoa mpaka wanakufuru. Hawaoni, hawana breki hata kwa shehe wala ustazi. Miendo yao na mikogo yao na mapozi yao, wanakuja kuwasalimia kwa mapozi mpaka mashehe, mtatutoa roho. Hamna ushehe mbele ya mwanamke, asikudanganye mtu.
Mwanamke anajipodoa wanja, amepaka wanja hapa utafikiri barabara ya Tabora Nzega, wanja mkubwa namna hivi utafikiri barabara, alafu mkononi kaweka zile kucha, anakuja mbele ya ustazi, ustazi salamu alaykum, mtatuua. Mapenzi ndiyo shida ya dunia. Mtume alikuwa na wake wengi sana, lakini kuna mke wa Mtume aliyezaliwa na mke wa Abu Bakar aliyekuwa akiitwa Ummu Rumani. Ummu Rumani ndiyo mama mzazi wa Bibi Aisha. Mpaka Mtume anakufa, Bibi Aisha alikuwa na miaka 19. Yaani mpaka Mtume anapelekwa kabrini, umri wa Bibi Aisha ni miaka 19. Lakini angalia katika wake wa Mtume wote, Bibi Aisha ni mwanamke anazungumzwa sana kwa sababu aliweza kuyashika mapenzi na akaushika moyo wa Mtume Muhammad. Leo tutamzungumza kidogo Aisha, kesho tutamzungumza Khadija, maana Khadija ndiyo mama lao. Swala la Nabii. Bibi Aisha ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakar, mama yake ni Ummu Ruman. Bibi Aisha hakuzaa kwa Mtume Muhammad, na ndio maana walikuwa wakimuita Ummul Mu'minin, mama wa Waislamu. Hakupata kuzaa. Bibi Aisha ni mwanamke ambaye alikuwa anaitwa mama wa familia. Kwa sababu leo kuna swali wanauliza watu, kwa nini Mtume alioa wanawake wengi? Alikuwa na tamaa ya kimwili? Uongo. Kwa sababu Mtume wakati anaoa wanawake wengi, ameoa wanawake wengi wakati wa uzee. Unatakiwa ujiulize, kati ya ujanani na uzeeni ni wapi mwanamume anakuwa na matamanio ya wanawake? Ni ujanani. Mtume amemuoa Bibi Khadija akiwa na miaka 25. Mpaka Bibi Khadija anakufa, Mtume wameishi na Bibi Khadija miaka 25, wamezaa watoto. Bibi Khadija ndiyo mke wa Mtume peke yake ambaye hakuishi kwenye ukewenza. Hasa ukija na hoja ukasema Mtume alioa kwa matamanio, utakuwa muongo. Leo nitazitaja baadhi ya sababu ambazo zilipelekea Mtume aoe wanawake wengi. Swala la Nabii. Sababu ya kwanza, Mtume anasema alioa kwa kitu wanaita alhikmatu taalimia. Kwanza alioa kwa ajili ya kupeleka elimu kwa wanawake. Wakati Mtume anakuwa mtume, wengi waliokuwa wakipata elimu ya dini walikuwa ni wanamme, kwa sababu ile elimu kubwa alikuwa bado anaye yeye. Kwa alikuwa analazimika kuoa wanawake ambao watakwenda kuwafundisha wanawake wenzao. Yaani Mtume akioa mwanamke anamfundisha ilmu na yule mwanamke anaenda kuwafundisha wanawake wenzao. Mfano, siku moja alikwenda mwanamke mmoja wa Kiansar, na nyinyi mnajua wanawake wa Kiansari walikuwa hawana aibu katika kuuliza masala ya dini. Huyu mwanamke wa Kiansari alienda kwa Mtume akamweleza Mtume, ya Rasulullah, ana mraatun khaidha kaifa atataharu biha, mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi. Huyu ili swali anamuuliza Mtume. Angalia wanawake waliokuwa wanafuatilia dini. Wewe unaweza kwenda kumuuliza ustazi ili swali, ukifika utamaliza vidole yote. Ustazi, ustazi, asalamu alaykum ustazi. Lakini wenzanu kwenye dini walikuwa very seriously. Angalia, anajua ni Mtume Muhammadi, lakini anamwambia ya Rasulullah, ana mraatun khaidha, mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi, kaifa atataharu biha, nitajitwarisha vipi? Mtume akamweleza, khudhi qit'atun min alqutn tataharu biha, chukua kipande cha pamba nenda kajitwaharishe nacho. Yule mwanamke naye akajifanya asikii vizuri, anataka Mtume amwambie waziwazi, chukua kitambaa cha pamba weka sehemu fulani, na Mtume ana aibu, hawezi. Akamwambia ya Rasulullah, sijakuelewa, umesema kile kipamba niziweke wapi? Mtume akamwambia tatwaharu biha, jitwaharishe nacho. Akamwambia ya Rasulullah, sijakuelewa. Mtume akaona aibu. Bibi Aisha alikuwa pembeni, akamwambia njoo, Mtume anakuonea aibu, hawezi kukwambia, mimi elimu alishanifundisha, njoo na wewe nikufundishe. Bibi Aisha akamfundisha yule mwanamke na yule mwanamke akaelewa. Hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza ambayo Mtume ilimfanya hao wanawake wengi, alhikmatu taalimia, kwa ajili ya ilmu.
Alhamdulillah.
Jambo la pili, alhikmatu siasia. Mtume alioa wake wengi kwa ajili ya siasa.
Kwa mfano, mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria, Mtume alipigana vita ya Bani al-Mustalaqa, vita ambayo walisafiri maswahaba 700 akiwemo Harithi wa kwenda kupigana na Harithi bin Abi Dirara ambaye ndo alikuwa mkubwa wa makabila ya Bani al-Mustalaqa. Katika vita hii inasemezeka alikuwepo Yazid ibn Abi Sufyan pamoja na Shuhabil ibn Hasan, hawa wote walikuwemo. Lakini Mtume katika vita hii alilazimika kuoa ili kuwafanya Bani al-Mustalaqa wasilimu. Ndipo alipomuoa mwanamke mmoja akaingia katika Uislamu. Katika vita ile Mtume alienda kupigana na makabila ya Bani al-Mustalaqa ambaye alikuwa akiongozwa na Harith bin Abi Dirara, na akamuoa mwanamke aliyekuwa akiitwa Juwairia bintul Harith ibn Abi Dirara. Kwa nini Mtume alipooa? Mtume alimwambia Juwairia, nimekupenda, lakini kabla sijakuoa naomba usilimu. Juwairia hakutaraddadi, akasema shahadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah, nimekubali Mungu ni mmoja na wewe ni mtume wa Mungu. Mtume akamweleza, mbona Umar alipokuja kuwaambia kwamba tastati'una an tuaqilu dima'akum wa abna'akum wa amwalakum bidukhulukum ila alislam, mbona mlikataa? Akasema naam, sio kwamba nilikataa, nilikuwa sijapata tafsiri ya ndoto. Kabla hamjaja hapa kwa siku mbili niliota ndoto kwamba ana badra jaa min almadina wa nazala fi baiti, niliona mwezi unatoka Madina ukaja mpaka juu ya nyumba yangu. Kile kitendo cha mwezi kutoka Madina ukatua juu ya nyumba yangu, nikawa najiuliza ndoto hii mbona ni ya namna gani? Uliponiambia unataka kunioa, nikaamini kwamba mwezi uliouona kwenye ndoto ni wewe Mtume Muhammadi. Baada ya kumuoa Juwairia tu, Bani al-Mustalaqa walioingia kwenye Uislamu ni zaidi ya 200. Kwa Mtume, sifa ya pili, sababu ya pili ya kuoa sana ilikuwa inaitwa alhikmatu siasia, kwa ajili ya siasa. Nyingine, sababu nyingine ya Mtume kuoa sana ilikuwa ni kwa sababu alhikmatu ijtimaia, kwa sababu ya mujtamaa, kuwa karibu, kuwa pamoja na watu, na hilo alifanikiwa. Kwa hiyo ni sababu ambayo Mtume alifanya aoe sana. Sasa tuje kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad. Kama wanawake leo mngeishi mfano wa mke wa Mtume, mfano leo tusingepana talaka. Naam. Siku moja Mtume alikuwa anarudi nyumbani. Wanarudi nyumbani, amesindikizwa na Abubakar. Kama ulikuwa hujui, Abubakar ndio baba mzazi wa Aisha. Wakati wamefika nyumbani wakamkuta Aisha analia machozi. Aisha alivyokuwa analia, anajua mwanamke unatakiwa uwe tofauti. Ukilia mbele ya mume wako ni tofauti na kulia msibani. Nyinyi hamjui. Kilio cha kulia mbele ya mume wako ndio unaenda kulia msibani. Cha kulia msibani ndio unakuja kulia mbele ya mume wako.
Kwani kuna
Leo nitawaambia, sema la ilaha illa.
vilio vinatofautiana?
Vinatofautiana.
Ehe, hebu tupe.
Na Aisha amefanya hivyo mpaka Mtume akasifu machozi ya Aisha.
Ha?
Akamwambia, ya Aisha, aluyunika kataswiru dumu kama taswiru nabii fi turabi tuqa.
Allah.
Aisha, macho yako yanadondosha machozi utafikiri ni chemchemu inayopita katika udongo wenye kuteleza, kwa sababu alikuwa analia mbele ya mume anatenda haki. Wake zetu sisi wanazomea, utafikiri wanafukuzwa.
Eh? Sio nalia ukawa unapiga honi
Yaani ni mtihani, honi haieleweki, ni ya bodaboda au ni ya haisi au ni ya treni.
ya treni.
Analia mpaka nyumba sita watu wanasikia. Hata Bibi Khadija niliwahi kusema mara nyingi, kugeuka kitandani alikuwa lazima aombe ruksa, tena kwa sauti ya upole na masemi ya mapenzi, ya Rasulullah, nimechoka, naomba nigeuke. Wake zetu sio wanapinduka kama pipa la petroli hadi nyumba ya tatu mtu tu. Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo, na Mtume amemkuta Bibi Khadija ana mali. Hakuna hata siku moja Bibi Khadija alifunua mdomo kumsimanga Mtume Muhammad. Oa mwanamke wa Nzega umkuta na miliki meza la papai na parachichi, uone atakavyokuendesha. Niache, umenikuta huna lolote mwanaume suruali wewe, niache. Halo, mtatuua. Muda ni kidogo, leo tumeambiwa tunasalimia, nimalizie, ila kesho nitazungumzia, sema la ilaha illallah, aina tano ya dhulma ambazo sisi wanaume tunawafanyia nyinyi wanawake. Wanawake mmekosa watetezi, wanawake mmekosa.
Kila shekhe akisimama hapa anawaponda nyinyi. Wanawake waheshimuni waume zenu. Kwani wanaume hawapaswi kuwaheshimu wake zao? Mnaonewa sana, na mimi nitakuja kuwa mtetezi wenu. Leo wanawake ndo wanawake leo ndo wanashika familia. Kuna mwanamke yuko hapa ana mwaka hajawahi kununuliwa mafuta na mume wake. Nasema uongo? Mume amekalia Simba, Yanga. Sasa haya nayo lazima tuwakumbushe. Kama huwezi kutunza, acha kuoa shekhe, utaenda motoni. We mke wako amekuwa haeleweki, akikohoa kama anajisaidia, akichuchumaa kama analia, haeleweki, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Wallahi mwanamke mkono umekakamaa kwa sababu ya biashara, mpaka akimpapasa mme usiku, mme anapiga kelele, hey, hey, unaniumiza bwana. Balaa tupu. Lazima muwe hivyo, kwa sababu mwanamke asubuhi atoke sokoni kuuza nyanya, anunue unga, aje nyumbani apike chakula, anunue sabuni ya kuosha vyombo, anunue mafuta, alipia umeme. Wallahi kuna nyumba za wanaume mwanamke ndio kila kitu, ananunua kila kitu. Mme wake kazi yake ni kuja kuweka mimba, anaondoka. Au nasema uongo? Kama huwezi kuoacha shekhe, mwanamke ni mgomba. Mwanamke anabidi awe laini laini. Kuna nyumba zingine imefikia hapa Nzega, wanaoa mtu anauliza eti yule mwanamke anafanya kazi. Nani alikwambia kama mwanamke ni mfanyakazi? Mwanamke kazi yake ni moja tu, atabasamu mbele yako. Uone raha. Sasa hii ndio mada ya kesho, semeni inshallah. Tusemeni inshallah. Angalia mke wako alivyopauka sasa, utasema ni chapati iliyokosa mafuta. Wallahi kuna mwanamke anapita barabarani, mwenye mme akimuona anaogopa kumtambulisha ni mke wangu. Hayo mapenzi ndio usisemi. Wanawake wengi hatujui mapenzi, hatujui mapenzi. Mwanamume akiingia ndani amenuna, akitoka amenuna, akiwa nakula amenuna, hakuna salamu. Yeye anajua ule Uislamu ni kununa nuna tu. Hata usiku akitaka kupanda bodaboda unamkuta mama fulani, hey, usiku mwema. Inna lillah. Mtume alikuwa anacheza na Bibi Aisha. Dalili ipo. Siku moja Mtume amesimama, Bibi Aisha akaja akamrukia mgongoni. Mtume akajua aliyenirukia ni Bibi Aisha, akawa anampiga piga kwa hapa. Wewe unajua mtu akiwa mgongoni ukipiga piga hapo unapiga wapi? Mtume akawa anampiga piga Bibi Aisha. Lakini kuna wanaume wanaingia ndani utafikiri mgambo wa manispaa, hacheki na mke. Kuna mwanaume akimwaga mke wake, mke wangu mimi nasafiri, mke anasema alhamdulillah, kaa hata wiki tatu nipumzike mimi jamani, nakonda kwa sababu ya gubu. Kuna mwanaume ana gubu balaa, mke akipoteza kijiko hichi, kijiko hichi, basi kitasema usiku kucha, kijiko kijiko, Mama Juma, kijiko changu jamani, kijiko. Saa 5 analala, saa 8 usiku anaamka kidume, Mama Abdalla, lakini kile kijiko. Tuache, semeni tuseme la ilaha illallah. Mwisho, nimefurahi sana, hichi kituo kitarejesha faraja katika maisha ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nyinyi hamjui kuna kitu tunaita katika masomo ahamiyatul ilaj bilqurani alkarim wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'ani na namna ilivyothibiti kwa Mtume. Watu wengi wanadhani Qur'ani ni ya kusalishia, mtu amekufa kusoma hitima basi. Lakini nataka niwaambieni, lau mngejua umuhimu wa Qur'ani hasa katika wakati tulionao, maana wakati tulionao uchawi umekuwa ni wachawi wamekuwa ni wengi kuliko hata ambao si wachawi. Leo kuna mtu unaweza kukutana naye ukaambiwa na huyu naye umekuwa mchawi, unashangaa. Lakini wengi hapa hamtaki kujitibu kwa kutumia Qur'ani, hamuamini kwamba Qur'ani inatibu. Wengi mnaenda kwa waganga wa kienyeji, wengi hapa mmevaa hirizi, tukaguane. Wengi mnaenda kwa waganga, wengine waganga na watibu, waganga hata sielewi wanawatibu nini. Mganga ili ya kutibu apandishe jini, wewe mwenyewe una makata, mganga ana maimuna. Tuseme haki, nani mgonjwa nani mganga hapa? Wote wagonjwa hawa.
Tena upigiwe zile ngoma tititi, subi subi wa makata sharifu wa baharini kimbunga tusikia salamu alaikum. Mjinga mkubwa wewe. Qur'ani ni tiba na itathibitishwa kwenye kituo hichi, semeni inshallah. Qur'ani ni tiba. Mungu anasema katika Qur'ani, Allah anasema aya iko wazi, wanunazil min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatu lilmu'minin. Naomba kidogo twende kiilmu, semeni inshallah. Wanunazil min alqur'ani ma huwa shifa. Katika aya hii Mwenyezi Mungu, katika sentensi hii Mwenyezi Mungu ametaja mambo mawili katika wakati mmoja. Naomba mnisikilize vizuri. Allah amesema wanunazil min alqur'ani, kwanza ameishusha Qur'an, ma huwa shifa, kwanza ni shifa wa rahma. Lazima tujue shifa ni nini, rahma ni nini. Kama tukijua shifa ni nini na rahma ni nini, na kwa nini Mungu ametanguliza shifa akaichelewesha rahma, tutapata kujifunza. Shifa maana yake ni ponyo. Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Zadul Ma'ad amesema ni zaidi ya ponyo neno shifa. Alafu rahma ni muongozo. Ukisikia muongozo ndiyo kusali, ndiyo kufunga, ndiyo kwenda hija, ndiyo kutoa zaka, ndiyo mwongozo. Hasa unaposema wanunazil min alqur'ani ma huwa shifau wa rahma, kwa nini imeanza shifa kisha ikaja rahma? Shifa ni ponyo. Maana yake Mungu anajua ili mtu aende hija lazima awe na afya njema. Ili mtu asali lazima awe na afya. Ili mtu afunge lazima awe na afya. Ukienda katika adillatul kulliya, zile dalili za kijumla, utaambiwa katika mlango ule arrukhsatu wal azima, utaambiwa ma thabata ala khilafin dalili shar'i khali min muaridhin raji wanasema hali min muadhir raji katahrimi zina fil manhayat wa ujubi sala fil maamurat. Ukiambiwa hivi watakwambia kwamba mtu yoyote mambo mawili hayana dharura. Dharura ya kwanza ni sala, sala haina dharura. Dharura ya pili ni zinaa, haina dharura. Mengine yana dharura ikiwemo sala haina dharura. Sasa kama sala haina dharura, lakini bado unaambiwa utayammamu unapokosa nini? Maji. Lakini imekuja hukumu inasema mtu anapozidiwa na maradhi asali amelala, lakini mtu anapotaka kwenda hija hawezi kwenda hija akiwa mgonjwa. Huwezi kwenda hija umelala, utaenda shehe? Utaenda hija umelala? Utaenda hija? Inamtaka mtu awe na afya. Sala nzuri yenye afya, unataka uwe na afya. Kufunga swaumu unatakiwa uwe na afya. Ndio maana katika Qur'ani Allah amesema kwamba kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Chini anasema lau mtu akiwa safarini au mgonjwa ale na atafidia wakati mwingine. Kufunga ni nguzo, lakini imekuja dharura. Dharura lau ukiwa unaumwa, maana yake afya ni bora zaidi, kwa sababu ndio msingi wa kila kitu. Katika elimu ya balagha wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradu albalaghiyya, yani ihtimamu sha'nu almuqaddam. Unapoona mambo mawili yamezungumzwa katika sentensi moja katika Qur'ani, jua lile lililotangulizwa limepewa umuhimu zaidi kuliko lililocheleweshwa. Maana yake afya ndiyo msingi. Ukiwa unakuja hapa kwa ajili ya kutafuta afya, hata kama utafika unachukua dawa alafu ukaenda, wallahi unapata thawabu, kwa sababu Mtume Muhammad anasema katika hadithi sahihi, la ni'mata a'zam min asiha, hakuna neema ambayo mwanadamu atasherehekea kubwa aliyopewa na Allah inayoshinda afya, hakuna. Anasema kama kuna kitu mwanadamu anatakiwa kisherehekee ni afya. Nasema uongo? Ukitaka kujua kwamba afya ni kitu bora, mwangalie shekhe katoka kusema haya alionayo shekhe wangu Mungu ni maradhi ya macho, haoni, anaumwa. Amewaambia ukitaka kujua dhiki ya matatizo ya upofu wa dunia, upofu wa macho, muulize yeye. Sisi tunaona ni maradhi. Ukitaka kujua afya ni muhimu, nenda hospitali, waangalie waliolala, wana midomo lakini hawawezi kula chakula, hata kikiweka sukari wanaona ni kichungu, kwa sababu hawana afya. Ukimwona mtu anakushangaa kwa nini unakuja hapa, muone yeye ni mwenda wazimu mara mbili, kwa sababu yeye yule hajajua umuhimu wa afya. Ndio maana mgonjwa hapa Nzega kuna matajiri.
Wanaweza, wana maduka ya ngano, wana maduka ya mchele, wana maduka ya sukari, lakini wameambiwa usili wali, usili maharagi kwa sababu hawana afya. Mtu mwenye sukari atakula wali? Mtu mwenye sukari atakunywa chai yenye sukari? Pamoja na kwamba ana maduka, pamoja na kwamba ana hela, anakula chakula ambacho hakina chumvi, anakunywa chai isiyokuwa na sukari, anakula mboga zisizokuwa na mafuta kwa sababu amekosa afya. Mtume anasema la neemata a'dham min asiha, hakuna neema miongoni mwa neema iliyo kubwa kama afya. Katika hadithi nyingine akasema ni'matani maghbunun fihi makathiri minan nas, neema nyingi mbili wamepewa watu wachache, wamenyimwa wengi. Akaulizwa ni neema gani? Akasema asihatun wal faragh. Neema ya kwanza ni afya. Pale pale katika zile neema mbili ambazo wamenyimwa wengi, wamepewa wachache, ya kwanza ni afya, na sio uongo. Hapa tuulizane hapa, wazima ambao hawana ugonjwa kabisa, hawaumwi kabisa, wanyoshe vidole. Ambao wanajua mimi naumwa wanyoshe vidole. Simona Mtume hawezi kusema uongo. Mtume anasema neematani maghbunun fihi makathiri minan nas, neema nyingi mbili wamepewa wengi na wamepewa wachache, wamenyimwa wengi. Akaulizwa akasema neema ya kwanza aswihatun, afya. Afya ndiyo neema ya kwanza amepewa mtu, alafu akaambiwa wal faragh, na nafasi. Nafasi sasa ndiyo vyeo. Mmetoka kuona uchaguzi hapa, wabunge waliokuwa wanagombania ubunge ni wengi. Jimbo moja lilikuwa na watu mpaka 80, lakini aliyekuwa anatakiwa ni huyo. Mtume anasema nafasi wamepewa wachache, wamenyimwa wengi. Sasa hii Qur'ani ni tiba, lakini mnavyoiona hii Qur'ani inatibu mpaka uchawi. Hakuna tiba zenye kuondoa uchawi ndani ya mwili wa mwanadamu kama tiba hizi mnazozipata hapa. Wallahi nawapieni hakuna. Na huko kote mnaenda kuhangaika, mtapata maradhi mpaka mkimbiane. Kwa nini nasema hivyo? Subirini leo niwatajie uchawi unaoisumbua Nzega hapa na hizi, kwa sababu mimi nyumbani ni Kigoma. Kigoma na Nzega sio mbali, hauna kosea. Watu wanaingiliana. Zamani kulikuwa uchawi ulikuwa unaitwa popo, walikuwa wanaita jini popo bao. Mtu unamkuta amelala na rungu. Unasubiri nini? Popo bao leo tutauana. Ule haikuwa popo bawa, ule ulikuwa ni uchawi kutoka Kigoma. Walikuwa wanautumia wazee ambao walikuwa hawana uwezo tena wa kutongoza. Akimfuata mwanamke akikataa, anamuingilia katika mazingira ya kichawi. Lakini watu wakasema unasubiri nini? Watu unakata kabisa na upanga. Popo bawa leo tutaonyeshana leo. Utamtoa wapi popo bawa? Ule ni uchawi. Sasa unaposema uchawi, uchawi uko wa namna nyingi. Kuna uchawi unaitwa taathiru lkharijia. Huu ndio uchawi aliyorogwa Mtume Muhammadi. Uchawi unaoitwa at-ta'thiru al-kharijia. Nitazungumzia wa aina mbili tu, ta'thiru al-kharijia na ta'thiru dakhilia. Kuna uchawi unaitwa ta'thiru al-kharijia. Mtu huu ndio mnarogwa sana. Wameita kharijia ni kwa sababu ya kuchukua vitu vilivyo vyako. Kwa mfano, watu wengi hapa wallahi wamewahi kulala usiku wakakatwa nywele. Uongo kweli? Watu wengi hapa wamepoteza nguo zao katika mazingira ya kutatanisha. Nani na nani amewahi kupoteza nguo katika mazingira ya kutatanisha? Mkono juu. Nisikilizeni nyinyi vizuri. Watu wengi wamechukuliwa kivuli, lile jua la saa 7 umesimama, kivuli chako kimekaa hivi, mtu anakuja anachukua mchanga ule anakwenda. Ni hatari. Hivi vyote navitaja, kama umepoteza ni hatari sana. Watu wengi wamelishwa. Hii inaitwa sasa taathiru dakhilia, nitaisema baadaye. Hasa mtu anapochukua kivuli chako au mchanga kwenye kivuli chako au nguo yako amepoteza au nywele au akakuchanja chale. Chale ziko za namna mbili. Unaweza ukachanjwa chale kama chale tochi, kwa maana mtu anakupa nuksi. Popote utakapoenda watu wakuite mchawi, lakini wewe sio. Watu wanaamini wewe ni mchawi, lakini wewe unakuwa sio. Wewe umepigwa chale tochi. Chale hizi unachanjwa usiku wa manane, na ukipigwa chale hii unaweza ukaona kama ni kimchubuko tu, lakini ni chale. Na wallahi inakuwa pia hata ukitoka hapa Nzega ukienda Arusha, ukifika tu siku ya nne majirani wanamfuata mwenyeji wako, wanatuambia umetuletea mchawi, muondoe, huyu ni mchawi, kwa sababu wachawi wanakutumia. Sasa taathiri al-kharijia, karogwa Mtume. Mungu ameruhusu Mtume arogwe ili tupate message kwamba uchawi unadhuru. Mungu angeweza kuziwia mtume asirogwe na hakuna ambaye angemroga mtume, lakini Allah ameruhusu ili tupate fundisho, hasa nyinyi ambao ni wabishi. Baadhi yenu mnasema hamna uchawi, ili mjifunze.
Abu Jahali baada ya kuwa ameshindwa alimtafuta Myahudi mmoja, kama nitakumbuka jina, Labid ibn al-Asam au Ibn al-Asam. Huyu alikuwa ni mchawi sana Myahudi. Akamwambia, bwana, sisi huyu Muhammad ametushinda, sasa tumroge. Wakamwambia, mnamroga vipi? Akasema, nataka mniletee nguo yake ya ndani. Abu Jahali akasema, wewe mwenda wazimu nini? Nguo ya ndani ya Muhammad sisi tunaipata wapi? Huo ulinzi ulioko kwa Muhammad tunaitoa wapi? Akamwambia, basi mkikosa nguo yake ya ndani nileteeni nywele zake. Nywele za Mtume zikapatikana kirahisi, na wala usishangai. Hapa hapa Nzega, mtu akitaka nguo yako ya siri ya ndani, kuna vijana ukiwaambia bana nitakupa 200,000, unamwona yule mama yule, nataka nguo yake ya ndani, wallahi anaileta. Nasema uongo? Nyie si mnaenda masaluni kila siku, nasema uongo? Mtu anaangalia tu saluni gani unaenda, anazungumza na mhudumu, na huyu dada akija kusuka kesho, chukulie nywele zake kidogo, 100,000 hii hapo. Kwa hali tulionayo mtu atakataa. Mtume ametania kitanda chake, nywele akaja akachukua mabaki, wakafunga yale mabaki yakafungwa mafundo 11 na uchawi. Nywele za Mtume na uchawi vikachanganywa, kisha vikafungwa mafundo 11, vikaenda kutupwa kisimani. Pale ikishatupwa kisimani, kuna maneno yatasemwa pale, jini atanyanyuka pale. Yule jini wa kichawi anachokuja kukifanya kupitia ile nywele yako au nguo yako au mchanga wako wa kivuli, kupitia hivyo anajua huyu ni fulani, moja kwa moja anakuja kuleta athari. Mtume aliumwa mpaka Bibi Aisha kadhani Mtume kuna kosa amemkosea Allah. Baada ya Mtume kuzidiwa amerogwa, Jibrili Mungu akawatuma malaika wawili, mmoja akakaa miguuni, mwingine kichwani. Huyu wa miguuni anamuuliza wa kichwani, umeona nini kwa Mtume? Wa kichwani anasema ninaona kwa Mtume uchawi, Mtume amerogwa. Anamuuliza amerogwa na nani? Akasema amerogwa na Ibn al-Asam, Myahudi. Uchawi uko wapi? Uko sehemu fulani. Wakaenda wakauchukua ule uchawi wakauleta, umefungwa kwenye mafundo 11. Hapa lazima muelewe, kuona uchawi sio kutibiwa. Kuwa unakuja kwenye ruqya kila siku unasomewa Qur'ani, hujatibiwa wewe bado. Unaweza ukawa unasomewa kama ni yule jini anakaa pembeni, ukitoka hapo ukienda nyumbani anakuvamia, au akijua unatoka nyumbani unakuja kwenye dua anabaki nyumbani. Wewe ukija hapa unasomewa, kumbe ukimtubu, ukirudi nyumbani unamkuta. Na hii tabia wanayo majini wanaoitwa Ummu Subiani. Mtume akasomewa ikaletwa pale. Sasa Jibrili akaja na sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Alipokuja na hizi sura mbili, ndio ikawa hizi sura mbili zote ni aya 11 ukijumlisha, moja na aya 6, nyingine na aya 5, ikawa ni 11. Inasomwa aya moja, linafunguliwa fundo mpaka zile 11 zilipofunguliwa Mtume akapona. Nimalizie, nitatolea mfano kitu kimoja. Kwa mfano, kuna aya moja inapatikana katika Suratul Yusuf. Aya ile, kama mtu anataka kwenda kuwa mfalme kwa maadui zake, wewe si una maadui? Tunauliza, si una maadui? Si wanakusema vibaya? Sasa unataka kwa uwezo wa Allah wewe uende uwe mfalme, anayekudai akikuona aakhirishe. Sio, mnanielewa? Tabu yenu hamuiamini Qur'an na mmezidi kudaiwa. Nani anaambia mkope kope? Kwa mfano, mtu anakudai, kumlipa nia unayo lakini hauna, na amekutishia bana, nitakuja kukunyang'anya. Wewe yule mtu unakutana naye ghafla, akikuona tu unasikia anakuambia inshallah Mungu atakujalia utapata, tutalipa inshallah. Hivi vitu vimo ndani ya Qur'ani. Nyinyi mnajua Zuleha ni mke wa Yusuf. Zuleha baada ya kutaka kumbaka Yusuf, Qur'ani inasema warawadatu lati huwa fi baiti an nafsi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak. Habari zilisambaa mji mzima kwamba mke wa waziri anataka kumbaka mtumishi wake, wakaanza kumcheka. Akienda sokoni wanamcheka. Akawauliza, hivi nyie huyo niliyetaka kumbaka mmeshamuona kwa macho? Aka, unajua tena wanawake, aka hata tukimuona hatuwezi kumbaka, we naye umezidi. Akamwambia hawa ngoja niwakomeshe. Akaandaa sherehe nyumbani. Alipoandaa sherehe nyumbani, akachukua nyanya na vitunguu, akamwambia nyie kuweni mnakatakata. Kumbe kamwandaa Yusufu ndani. Wakati wanakatakata pale, akamuita sasa Yusuf, akamwambia ya Yusuf ukhruj alaihinna, e Yusuf, embu watokee. Qur'ani inasema falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Qur'ani inasema zama walipomuona yule mama yule Yusuf, zama walipomuona Yusuf, kwanza akbarnahu, kwanza walimtukuza. Walipomtukuza wakawa wanamshangaa, wakasahau kwamba wameshika visu na wako wanakata. Qur'an inasema wakatana aydiyahunna, Wakawa wanakata mikono yao bila wao kujua kwa kumshangaa Yusuf. Wakulna hasha lillah, wakawa wanasema hapana, huyu hawezi kuwa kiumbe wa Mungu, hawezi kuwa mwanadamu huyu. In hadha illa malakun karim, huyu atakuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hii ni Mtoro TV.